Wachezaji wenyewe wanatambua kwamba ni zamu yetu kuifunga da Yanga Afrika, yaani kwamba wanatambua, hakuna mtu asiyetambua. Kocha mwenyewe alijua mechi ya kwanza tulivyocheza alikosea wapi, na isingekuwa Mangungu, namuomba siku hiyo avae jezi inapofungwa Simba, naomba ajiuzuru siku hiyo akabidhi.
Sasa mwenyekiti anahusika vipi hapo kwenye swala la kufungwa wakati kocha yuko pale na viongozi wengine wapo?
Kwanza mipira hawakumpa mipira sahihi, ndio maana Ateba hakuweza kufunga. Lakini kama Simba ingecheza kwa kasi na kumpa mipira kwa kasi, Ateba bado ni mwamba, bado ni mwiba, bado angewachoma.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, sehemu pekee ambapo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, imelia pap imenikata. Bwana, hii ni Like Media, karibu sana ambapo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi utakuwa unafahamu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walicheza na Coastal Union ya Tanga. Tuna mengi sana ya kuweza kuangalia ubora wa Simba, madhaifu yake na nini ambacho kifanyike. Lakini nikwambie bwana, kabla sijakwambia mambo yote hayo, bwana, niko maeneo ya Kawe hapa ndipo ambapo ndugu yetu Yusuf Mwenda ambaye ni kocha katika professional yake ni kocha wa mpira wa miguu kabisa, amefungua sehemu ya kuuza mchele maeneo ya Kawe Ukwamani. Kama unaelekea Mbagala au Kariakoo, kuna stendi hapa, gari zinapaki hapo Ukwamani. Basi ukifika tu utaona tu kuna duka ambalo linauza mchele. Kwa kama unataka mchele kwa ajili ya matumizi yako, basi njoo hapa, unaweza ukapata hivyo vitu na vingine kama hivyo. Niko naye hapa bwana, mambo vipi kiongozi?
Halo, safi kwema.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, unawakumbusha kidogo watu kuhusiana na unauza mchele maeneo ya Kawe Ukwamani. Hebu waambie labda hata namba yako ya simu waweza kukupigia ili waweze kufikia hapa kununua mchele kwa wingi wenye ubora kabisa kutoka Mbeya.
Hapa na chakula nafaka, mchele huko kwa viwango kuna 2500, shilingi 3000, 1800, 1500. Kwa hiyo na daraja zote, mtu wa chini, mtu wa juu. Kwa hiyo unachagua sample unayotaka wewe kula. Ni ile ni mchele super kutoka Mbeya, unanukia, hata usipoweka mafuta unaweza ukaula tu. Ni mchele standard kabisa unaofaa kwa matumizi ya nyumbani. Ukiwa unaelekea Mbagala kuna mwarobaini na bango hapo naweka juu opposite tunauza, kuna jamaa anauza samaki na mimi nauza mchele. Kwa hiyo ukiona tu bodaboda zimepaki kwenye mwarobaini hapa Ukwamani, uliza kwa kocha Yusufu Mwenda, basi njoo uhudumiwe.
Bwana, shabiki wa Simba sio mbaya ukija kumuunga mkono kwa maana ya mwenye nchi mwenzio, maana kuna wananchi na mwenye nchi mwenzio. Lakini pia shabiki wa Yanga sio mbaya, mambo ya biashara na utani kukutana pia ni jambo zuri sana. Unafanya biashara na mtani wako, mambo yanaenda vizuri sana. Mimi naitwa Lugano Israel, karibu sana tuweze kuzungumza na Yusuf Mwenda. Kocha, Simba tumeona wakati nakimbizana na Yanga zile pointi haziachana mbali sana. Simba wanaenda kutoa draw au suluhu ya kufungana 2-2, au unaweza ukasema sare kwa Kiswahili sahihi, sare ya 2-2 na Coastal Union. Kabla ya mchezo ulitegemea kwamba Simba angetoka na matokeo aina hiyo?
Unapokwenda uwanjani kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna sare, kuna kushinda. Kwa hiyo matokeo kama ya jana siwezi kulaumu, ni mapema mno kwa sababu ni sehemu ya mchezo. Imecheza vizuri, ni mapungufu machache. Kwa hiyo swala linaenda kurekebishwa, linaenda kufanyiwa kazi. Halijatuvunja moyo bado, halijavunja kitu. Ni mambo katika ni nafasi ya mchezo. Game iliyochezwa katika dakika 90 ndio zimetokea hivyo. Basi tunashukuru Mungu hatujapoteza. Tumefanya mgawanyo wa pointi moja, sio mbaya, yani naona tuko vizuri, wale isiwape watu pressure kuanza kuzungumza oh, si imekuaje, huyu nani mwenye makosa. Hapana, ni kukaa kujiuliza kwa nini tumedraw nyumbani. Mechi ijayo tunaenda kupiga, wala haituvunji moyo, na mimi wala hawezi kunyong'onyesha nikaongea vibaya, ni kitu cha kawaida. Mimi vijana wamecheza vizuri, basi mistake iliyokosea tu, tusiende kuilaumu sana au kuna nini, tuache nafasi tujenge yanayokuja mengine mbele.
Kwa hiyo unaniambia Simba kutoka suluhu au kutoka sare na Coastal Union ni swala ambalo wana Simba waone kabisa ni sehemu ya mchezo.
Ni sehemu ya mchezo. Mpira unapokwenda uwanjani kuna vitu vitatu, nenda na matokeo matatu: ushinde, udraw, ufungwe. Hatujafungwa, tumedraw, tumeondoka na point.
Kwa hiyo hakuna mtu unaweza kumaliza ligi usipoteze au usidraw, haiwezekani. Ni matatizo, ni binadamu amekosea. Kwa hiyo haina haja tuanze kusemana kwamba fulani alikosea hivi. Enzeni tujijenge kwa ajili ya mechi inayokuja, tufanye vizuri.
Mwenda, wewe professional ni kocha. Simba walikuwa na makosa ambayo yalikuwa maeneo gani? Kwa sababu kipindi cha kwanza wamepata magoli mawili, lakini wanakuja kupoteza tena mawili, manake Coastal Union anakuja na comeback. Pengine madhaifu ya Simba, makosa yalikuwa katika maeneo gani?
Kwanza, kitu cha kwanza, sababu aliyoifanya coach ilikwenda mtu ambaye hakuwa mchezoni moja kwa moja alikuwa ni Kibu Denis, alafu angetakiwa mtoe mapema na Joshua Mutale. Kwa hiyo hao ndio angetakiwa watoe mapema, hawakuweza kuibeba, yani hawakuwa kwenye mchezo. Sasa na Shomari Kapombe jamaa amepiga goli la pili, alikuwepo naye, nishasema muda wake umeisha. Kwa hiyo kocha akalifanyia kazi. Alafu Simba kwa jana ilicheza slow, iliingia kwa kuwadharau Coast, kwa wakawa wanapiga pasi mpaka nikajiuliza dakika 5, kwa nini wanacheza hivi? Kwa hiyo hawakuweka spidi, lazima wangekaza spidi. Coast walikuwa wanakufa bao nyingi nyingi zaidi ya 5 pale, lakini wakaingia kwa kuwadharau, wakacheza mpira kwa dharau, wakapunguza kasi. Coast wakatumia mwanya ule, ila hawakuwa na ubora wa kuifunga Simba. Coast hawana ubora hawana ubora wa kusawazisha bao kama zile. Na watu waseme kwamba sio Kamara katoka, hapana, mimi bado namtetea. Ni sehemu ya mchezo alivyokuwa anacheza vizuri na ameshacheza, ametuonyesha anaweza. Ni bahati mbaya imetokea. Kwa hiyo tukajenge palipokuwa pameonyesha kutiririsha maji, kudondosha maji, tunaenda kuliziba. Na kocha awe mkali timu inapokuwa inacheza, waache masiara, wachezaji wawe na nidhamu ya hali ya juu kwa maelekezo aliyowapa. Mpira wa sasa ni spidi na kasi. Walilegeza wenyewe Simba, ile draw wameitaka wenyewe wachezaji wote, yani kwa ujumla wote walicheza, ila kwa nyuma walicheza vizuri, beki zilicheza vizuri, viungo vilicheza vizuri, wakabaji, ila pasi zao wakazipiga slow, ndio imesababisha wale kwenda kusawazisha zile bao.
Inaonekana Simba ni kama hawana ubunifu kwenye kuondoa ile mitego ya wapinzani, hasa wanaokuwa nakaa kwenye low block. Kwa maana hiyo Coastal Union ile mitego ambayo alikuwa amefunga zile njia zote, Simba alikuwa hawana uwezo, ubunifu wa kufungua ile mitego na njia za wapinzani hapo kwa low block.
Hapana, hiyo Simba wanazo mbinu hizo, lakini sema walilegeza wenyewe, walidharau, yani wakawa kama hawako serious basi. Ila wangekuwa na serious mipira, unajua unapopiga mipira tunaita mipira ya kushtukiza, pa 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 pa. Simba haikufanya hivyo, ndio wale kwenda kusawazisha, wale wasingesawazisha Simba yani ingekuwa makini zaidi ingeongeza. Lakini mechi ya jana walicheza vibaya mno, kama wana uchovu au ile, sio kwamba ni uchovu, ni dharau tu, waliwadharau, wakawa wanacheza kama wako mazoezini, basi wakajiona wakubwa zaidi. Na Costa ikuonyesha mpira wote kwamba ni hatari, hawajafanya hatari zote, ni Simba kutokaba, kuachia mipira kwa wakati, wakawa wanaonyesha kila mchezaji ubinafsi wake, wakawa hawachezi kitimu, kila mchezaji anataka aonyeshe mimi ni fulani, mimi ni Ahoua, mimi ni fulani, mimi ni Kibu Denis, mimi ni nani, mimi Mutale. Ndio walikwenda kufanya hivyo, wakaonyesha untale wake, wakaonyesha ukibu Dennis wao. Kwa hiyo timu ikawa imeshindwa kucheza vizuri. Ndio hapo tu kosa waliolifanya nilivyoona kitaaluma ndio hilo.
Sifa zote ambazo anapewa Leonel Ateba, anakuwa ni mchezaji wa kusubiria penalty itokee ndo afunge, au nini ambacho unakiona alishindwa kukifanya?
Mchezaji mmoja huwezi ukabadilisha timu, lazima wale wajitume, wacheze kasi, yule amezoea kasi. Kwa hiyo wakapoza mipira, hawakumpa mipira sahihi, ndio maana Ateba hakuweza kufunga. Lakini kama Simba ingecheza kwa kasi na kumpa mipira kwa kasi, Ateba bado ni mwamba, bado ni mwiba, bado angewachoma tu. Siwezi nikasema kwamba ameshindwa, hapana. Wao walipoza mipira, hawakumpa mpira kwa wakati, kwa hiyo ile ikasababisha Ateba asiwapige nyavu, lakini na uhakika Ateba alikuwa wagonge tu, lakini timu yote kwa pamoja hawakuonyesha ushirikiano wa kasi na wa spidi, ndio maana ikatokea hiyo.
Mabadiliko ya Mavambo, Debora Mavambo, unahisi mwalimu alikuwa yuko sahihi?
Alikosea bana. Yule asinge alifanya makosa, na ndio maana magoli yamekuja kurudi vile, na uliona hata walivyocheza ilikuwa slow.
Kwa hiyo kufanya hivyo, mtu ambaye hakuwa mchezoni alikuwa Joshua Mutale na Kibu Dennis, wale ndio wangetakiwa watoke, basi tuendelee na kazi.
Kuelekea sasa mchezo mwingine kutoka hapa, kuna mchezo mgumu. Unafikiri kuna mabadiliko ambayo mwalimu anataka kuyafanya ili kuondokana katika hali hii ambayo iko sasa hivi, angalau Simba iende kuenda na plani gani na ikafanye nini mbele ya watani wa jadi Yanga ambao watakutana kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 19?
Na kocha mwenyewe analijua hilo, analitambua, mashabiki wanatambua, wachezaji wenyewe wanatambua kwamba ni zamu yetu kuifunga da Yanga Afrika. Yaani kwamba wanatambua, hakuna mtu asiyetambua. Kocha mwenyewe alijua mechi ya kwanza tulivyocheza alikosea wapi, na isingekuwa Kapombe wale tulikuwa tunawaumiza na ilikuwa ni suluhu, lakini safari hii tunawahakikishia tunaenda kuifunga Yanga. Haiwezekani Yanga atufunge kwa mara nne mfululizo. Alishatufunga mara tatu mfululizo kuja mwaka jana kwenye ligi Premium Lager alitufunga, amekuja ngao ya jamii kufungua ligi katufunga. Tunakwenda tena mechi ya kwanza, haiwezekani tena kutufunga. Ni zamu yake naye kwenda kuomboleza kilio.
Ukiangalia Yanga jinsi na ilivyo uwezo wake, mchezo wa mwisho dhidi ya Pamba wao wanaibuka na ushindi wa goli 4. Unafikiri kuna urahisi wa Simba na Yanga kwa katika level moja, au Yanga ana nafasi kubwa kama ambavyo wanajinasibu kwamba Simba lazima ataenda kupata kichapo, haijalishi ni magoli mangapi, lakini Simba lazima afungwe?
Simba hawezi kufungwa. Huyu anayesema hivyo ni maoni yake. Simba hawezi kufungwa na Yanga, na kuhakikishia. Siku hiyo nitakuwepo uwanjani au baada ya game naomba unitafute nikuhakikishie. Simba hatopoteza tena. Sisi ni zamu yetu kuifunga Yanga.
Zamu ya Simba kuifunga Yanga, lakini wakati ukizungumzia hiyo zamu ya kuifunga Yanga, endapo kama Yanga akifunga Simba, unafikiri Simba atakuwa katika hali gani?
Hapana, haiwezekani. Uongozi ujiuzuru, mwenyekiti aachie madaraka pale pale siku hiyo uwanjani. Mangungu namuomba siku hiyo avae jezi. Inapofungwa Simba naomba ajiuzuru siku hiyo akabidhi.
Sasa mwenyekiti anahusika vipi hapo kwenye swala la kufungwa wakati kocha yuko pale na viongozi wengine wapo hapo?
Yeye ndio mtendaji mkuu wa klabu, mipango yote anapanga yeye, ndio alisimamia kuletwa kocha. Kwa hiyo tunaanza na mkubwa. Kwa nini toka utawala wake Yanga imetufunga mara nne? Ikitokea hivyo yeye ndio aulizwe, sio kocha. Aulizwe yeye wa kwanza. Mipango ina maana mipango haijui, tie madaraka yeye Mangungu.
Ni mipango au ni ubora wa Yanga? Maanake kuna wakati mnakubaliana kwamba Simba hii inatengenezwa, kwani kufungwa itakuwa imeondoka Simba kwenda kujitengeneza.
Ilifungwa ile ikaenda kujitengeneza. Kwa hiyo na kocha analitambua, uongozi unatambua hilo, ni muhimu kuifunga da Yanga Afrika.
Kwa hiyo ukitoka suluhu kwenu itakuwa kama mmefungwa.
Hapana, sio, tunatakiwa tuifunge, hatuhitaji suluhu. Tunatakiwa tung'oe pointi tatu tusimamishe pale mchezo.
Kwa kauli yako inaonyesha kwamba Simba isipoifunga Yanga hakutakuwa na amani kabisa ndani ya Simba.
Waondoke, tutamwondosha Mangungu, tutamkamata kwa nguvu na kumuondosha kwenye Simba Sports kwa sababu ameshindwa. Ni mwenyekiti wa kwanza toka Simba na Yanga zimeanzishwa. Mtani hajawahi kufungwa mara nne mfululizo. Hajawahi kufungwa hata mara tatu. Sasa tukamwachia ile ya tatu. Sasa tunaenda ya nne, haitawezekana. Afanyalo fanya ufanyalo. Simba iondoke na pointi tatu, imsimamishe Yanga, tuendelee kuongoza ligi kama tunavyoongoza. Full stop.
Uheshimu ubora wa Yanga kwamba Yanga anaweza kafunga Simba kwa sababu ya ubora na kuunganika kwa muda mrefu.
Ndio maana tumeenda kuwaleta vijana, tumesajili wachezaji walio wazuri. Kwa hiyo huo kwamba Yanga, kwa hiyo na sisi tunaenda kuwa bora zaidi.
Ni lipi la kuambia mashabiki wa Simba ambao tayari wameshaanza kuingia ubaridi kuhusiana na matokeo ya Coastal Union? Wanaona mbele ya watani wa jadi Yanga wanaenda kuloa zaidi. Unawaambia nini mashabiki wenzio?
Hawawezi kwenda kuloa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba hawawezi kwenda kuloa. Ni kuambia tushikamane mmoja kwa moja, tuwe kitu kimoja. Tunapokuwa tukaifunge Yanga na tushuhudie Yanga anapokonywa pointi tatu kutoka kwenye miguu ya wachezaji wa Simba. Ateba akifunga bao la kwanza na Haua akipiga faulu na kuzama ndani.
Yanga akifungwa.
Yanga akilala, yani Yanga lazima adondoshe pointi tatu za Simba bila tatizo lolote. Tunaenda kulipiza kisasi na si kwa bao moja, ni bao 3-1, lakini lazima tushinde zaidi ya mabao matatu ya wazi.
Wanasema kuna msemo ambao umezoeleka, iwe mvua iwe jua, iwe hali ambayo hakuna mvua hakuna jua.
Wewe unaizungumziaje hiyo? Yanga lazima pasuke.
Yanga lazima afe, nimeshakwambia bwana Lugano. Yanga ni zamu yake naye kupata machungu kama tuliokuwa tunapitia. Kwa hiyo tulisajili wachezaji, hata mechi ya hii ya tuliocheza na Ngao ya Jamii, umeona vijana wameonyesha uwezo mkubwa mpaka dakika zinaisha, wachezaji wa Yanga wamelala, wamepelekwa putaputa. Kwa hiyo ndio nane naomba kasi ya Simba iwe kasi kali, spidi, kuwapelekesha wale watu wazima, lazima ulimi watoke. Pa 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 pa, spidi, mkimbizo ule ule, lazima ulimi watoke, tuondoke na pointi tatu muhimu.
E bwana, nikushukuru sana.
Asante, saluti kwako.
Nilikuwa nazungumza na kocha Yusuf Mwenda kuhusiana na mchezo wa Coastal Union na Simba, lakini tutakuja kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mipango ya uongo wa Simba kuelekea katika mchezo husika. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye endelea kuwa nasi kupitia Like Media. Chao.